Ametoka.
Alikuja hapa amekasirika, hataki stori zangu. Sikujua yani kenye kilimfanya akasirike. Yes, nilipata miscarriage. Na ilikuwa kibahati mbaya. Sikuwa nataka na siwezi sema nini. Mi hata siwezi eleza juu mi ni nirudi hosi. Sasa hapo venye nilirudi, daktari akaniambia hutarudi nyumbani. Hii nini yako venye inaonekana yani imezoroteka sasa. Itabidi tukuoshe. Sijai miscarriage tena. Lakini kwa story yangu juu ya Jeff nilimpata through CS. Ndivyo nimpate through CS kulikuwa na complication.
Questions mingi, yeah.
Baba Jeff, wewe ndiye kipenzi cha roho. Kila kitu kina happen kwa maisha inakuanga na sababu yake. Haikuwa kupenda kwangu kulose mtoto. Ila tu nakuomba ukuje urudi tu nyumbani tuongeleshane. Tutatue haya maneno. Kama si hayo yalikufanya ukasirike, kuja tu mume wangu nieleze.
Hi guys, welcome to Reality Spark Media. Kitu cha kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. Thanks for our returning subscribers na kwa wale wote wenye mmetusupport, mimi nimesema thank you, thank you and thank you a lot. Yeah, manze, it has been hard kwa kurudi na Mungu ni nani? Mungu ametujalia na ametugrant, ametupea nguvu. Mimi nimesema thank you. It has been long hamjaniona na Wambo ama stories za Wambo hatutakuwa nazo, but meanwhile Wambo leo amenipigia simu. It was last week niliongea na Kafresh akaniambia kwa Tanzania. So hatukuongea a lot of stories about me and Kafresh. Aliniambia ameenda shughuli mbili tatu, but it was jana usiku Wambo akanipigia simu akaniambia alikuwa anataka tuongee kidogo. So leo asubuhi tena akaniamsha kito, just create a, hata kama ni 30 minutes tupatane tuongee na tujue what next. Mi ni nani? Mi nikasema kama iko hivyo na unataka kuniongelesha basi we kuja. Akaniambia nimefika, but I just want to shoot a small video about what is going on. Na Wambako hapa, I think mmeona video kwa channel yao yeye na Kafresh. I think mmeona kitu yenye amepost. Na mi before niongee sana hapo, nimepata chance ya kumuuliza maswali mbili tatu, nikamwambia hata kama umemaliza nami sitangojea uende, sababu maybe kuna wale wataona kwako na hawataona huku kwetu, na kuna wenye wataona kwetu na hawataona kwako. Ndo nikajaribu kuongea na Wambo kidogo. Wambo, mambo?
Poa.
Ya, umenitafuta na nimesikia story yako hata huko umeniambia, but imenitouch so that kabidi pia mimi nipate ile chance ya kukuongelesha kidogo ndo tuone maybe what is going on. Unaweza tuelezea kidogo kwanza? Unajua hapo umepiga story peke yako na mi kwanza ndaanza kuuliza maswali sababu ndo watu waelewe zaidi kulingana na ile video imeingia kwa channel hiyo ingine. Kitu ya kwanza, uko aje?
Kwangu siwezi sema siko salama. Niko na huzuni. Yes, mambo sifai kushinda nikitengeneza sana ama kuongea sana, lakini imenibidi niseme, na ndio maana nilikutafuta, nikasema nikuje kwako.
Useme.
Ni mambo yamenitokea, ilinitokea.
Kulingana venye umetuelezea, Kafresh alienda Tanzania lini?
Alienda kama 3 weeks ago.
Ndo Kafresh alienda Tanzania. Alienda haswa kufanya nini? Wewe alikuambia anaenda kufanya nini Tanzania?
Mi aliniambia ameenda job, sasa singeanza kumuuliza mambo mingi.
Wewe ukajua ameenda job. But up to now unajua yeye alienda job?
Mi najua alienda job.
Ya, na ukasema alirudi na kama alirudi kama ametoka.
Alikuja hapa amekasirika, hataki stori zangu. Sikujua yani kenye kilimfanya akasirike.
Haukujua. Na ukijaribu kufuatilia inaweza kuwa ni nini?
Sikujua kile.
Sababu maybe hata kama makosa imehappen mahali, mtu hushuku. Maybe umeshuku kitu fulani, maybe ndio ili happen. Huwezi jua maybe kitu yenye umeshuku.
Mi first kenye nilishuku, niliona ni kama labda nilifanyia Dashiri. Juu Dashiri yeye mwenyewe ndiye alinitafuta akaniambia, akaanza story sijui za babangu. Mi nikamwambia, yeye akaniambia amechoka na hiyo nyumba hataki. Mi ni nani? Mi nikaenda nikamtoa.
Ukamtoa.
Nikamtoa, nikamwambia basi wewe fanya hivi, wewe jipatie shughuli.
Achana hii nyumba, acha kukaa, kama kumekuchoka we enda, kumekuchosha we enda. Sikujua kama hiyo ndio ilimfanya akasirike. Maybe mambo ni mingi yamenifanyikia.
But what I know is that Kafresh haezi kasirika sababu umetoa Dash. Kwani alikuwa na uhusiano na Dash? Hapana. Si ama?
Hakuwa na uhusiano, lakini kuna time ilifika akaanza kuniambia, akaanza nikaa naenda side ya Dashri.
Yeah.
Unaona, na hiyo kitu ilifanya nikasirike. Lakini baadaye tulikuja tukaongea na hiyo story ikaisha hivyo, ndio niliamua sasa nimpe nyumba moja yetu ya my dad, yani ya familia.
But Dash alienda ushago.
Hiyo sasa, hiyo time sasa ndio nilimpea, venye aliniambia hataki kukaa, mi nikamfukuza.
Ndio
Sasa ndivyo akaenda, hata sijui ako wapi sahi.
akaenda ushago. But kenye mimi najua ulifanya vizuri sababu daisa yako hata kama wazazi wake wanamkataa watakuja kusikizana. Juu tunaona videos zenye anaendelea kuweka. Na umesema hauwezi jua kwa nini Kafresh amebadilika.
Mie sijui, labda kuna rumors amesikia na hataki kuniambia, ndio maana niliamua nikuje ni upload.
Na
Kama yeye alisikia rumors na hakuniuliza swali, mi nilikuwa nagojea time. Nimpe time kwanza apumzike, juu haezi kuja kaa akiwa amechoka hivyo, nianze kumupea maneno yenye itamfanya nini?
Akamfanya kasirike.
Akasirike ama asikuwe na furaha, unaona? Mi sasa nilikuwa nampea time, nimkalishe chini, nimuongeleshe kila kitu, kuliendaje, kulifanyika hivi na hivi. Lakini yeye hakunipea time. Hata hakuwa na story.
Hata hamjakaa mkaongea.
Ah, hakuwa na story.
Sasa kama alitoka Tanzania akafika akatoka, unaweza jua penye ameenda?
Kwa sahii sijui kwenye ameenda juu mi najaribu kumtafuta na simu hashiki simu zangu.
Okay, tuelezee sasa hapa hivi what happened kwenye maybe nimeongea story ukiongea kuhusu about miscarrying. What happened?
Kito, hiyo incident ni ya huzuni sana. Na si kila kitu naweza sema ni shetani. Kila kitu labda ina happeningi na reason yake. Siwezi tetesha Mungu. Yes, nilipata miscarriage. Na ilikuwa kibahati mbaya. Sikuwa nataka. Na siwezi sema nini. Mi hata siwezi eleza. Juu mi nilienda tu kushower kama kawaida. Hapo tu ndivyo niliteleza. Kuteleza, sikupata nini yote. Niliamka na nikaona niko sawa. Na nikaona mtoi ako sawa. But after one week hapo sasa ndio mambo ilizidi juu nilianza kubleed. Ikabidi niende hosi. Venye nilienda hosi nikatibiwa. Na daktari akanielezea sahii sifai kufanya kazi ngumu, amenipea bed rest. Bed rest ni ile huwezi fanya kazi ngumu. Kazi yako itakuwa tu kukaa una relax, usikuwe na stress. Lakini kuna time ilifika, ikabidi nilikuwa nasaidia Auntie Jeff.
Ndiye.
Singemwachia kazi zote anisaidie. Juu time kabla nipate incident nilikuwa namsaidia. Sasa hapo mambo ndio ilienda mrama zaidi juu kuna time maji kwetu ilipoteanga. Ikabidi sasa unaenda kutafuta maji nje. Hiyo time sasa ya kwenda kubeba maji nikabeba mtungi. Kama mama sikujipenda vile ati juu nimeambiwa nimepewa bed rest nijipende ati sitafanya kazi. Mi tukaendea maji. Sasa hapo ndivyo mambo ilienda mrama juu nikirudi nyumbani nilianza tena ile mambo, ile story ikajirudia kubleed tena. Ikabidi nirudi hosi. Sasa hapo venye nilirudi, daktari akaniambia hutarudi nyumbani. Hii nini yako venye unaonekana yani imezoroteka sasa. Itabidi tukuoshe.
So hapo ndo ulikuja uka notice that umemiscarry.
Hapo sasa ndivyo nilinotice, au ukiambiwa utaoshwa, hapo ndivyo unajua mambo imeharibika kabisa. Na ukiambiwa uoshe, huwezi, yani singebishana daktari nimwambie hapana, sijui nini nini. Juu mi mwenyewe siwezi sema kaa nilikosea ama nilifanya, kaa nilikosea, ningeomba tu kwa Bwana Kafresh anisamehe. Juu mi nilikuwa nasaidia Auntie Jeff, unaona? Na sikuwa najua ati nikibeba hiyo kitu itaniletea madhara zaidi. Unaona? Hapo ndio kulizidikana na kukawa hivyo sasa. Kurudi nyumbani, mi sijui Kafresh labda alifikiwa na hayo maneno, sitamjudge. Sijui kama alifikiwa ama itakuwaje. Maybe hii video ikimfikia, Don't know.
So you are trying to mean that Kafresh hakujua kama umemiscarry. Ndo ulikuwa unataka kumapproach Akuje umwelezee, but hakukaa, alifika kama ametoka.
Venye alikuja kutoka job. Hakukaa, alikuja kama ametoka.
So hapo ndo unajaribu kumaanisha unashuku maybe amejua ama kuna kitu mtu amemwambia. So haja
Sijui kwa sahii, sijui kenye kilimfanya atoke. Lakini nilishuku, nikaona afadhali sasa nimuuploadie hiyo video. Labda atanisikiza ama asinisikize ama ashikwe tu na roho ya huruma. Mi tu ndio naomba.
Ningependa kuuliza, hii kitu imehai happen tena, umewahi miscarry tena ama this is the first time?
Sijai miscarriage tena. Lakini kwa story yangu jua Jeff nilimpata through CS. Ndivyo nimpate through CS kulikuwa na complication.
Complications mingi, yeah.
Sasa hiyo ndili sijui kama hiyo ndio ilikuwa the main cause. Najua the main cause ni venye niliteleza nikaanguka.
Ukaanguka na maybe kubeba hiyo maji.
Na kubeba hiyo maji, na nilikuwa nimepewa bed rest, nikakataa. Mi mwenyewe nikajituma tena.
Uliona uchangamke changamke ukose kujieka.
Juu hii kukaa chini sana inafanyanga, yani hata ukiwa na ujauzito hufai kukaa chini sana, lakini jua mimi nilikuwa nimeelezewa. Mi labda nilikosea na sikujua. Na singetaka kupoteza mtoto wangu. Ni kitu inaniuma na inaniuma sana.
We, ni hali ngumu. Mi sikuwa najua Wambo juu tumekaa bila kuongeleshana, but venye umenitafuta sana nikasema tutapatana tupige story. Hata sasa ni late, hata nilikwambia sitapatikana. Sasa ni saa ngapi imagine? Ni 6 in the evening, 6:44, almost 7. Na Wambo ameniambia tupatane tuongee, nikamwambia hata pia mimi nilikuwa na shughuli asubuhi asubuhi. Venye nimeona shughuli zenye nimeenda hazijaingiana kidogo, nikamwambia sawa, wacha tutapatana tuongee, sababu mtu akiitisha wito ni haki kuongea naye. Umejaribu communicate na wazazi wake maybe?
Unajua kuna vitu sipendangi sana sana kabla nifike kwa wazazi wake, nilikuwa nataka tukae chini nimuongeleshe kila kitu kenye kinaendelea, unaona. Kabla sasa tufike time ya kuongelesha wazazi wake.
Kuisha kwa wazazi, yeah.
Unaona sasa juu wataniuliza kwani nini kimefanyika tena, unaona. Tena nikiwaambia ati nilianguka nini nini nikapata miscarriage watashindwa. Mambo ni mengi najiuliza, lakini sina jibu. Ila tu yeye Kafresh ndiye anaweza kuja anijibu kenye kilimfanya akasirike. Kumiscarriage haikuangi kupenda kwa mtu. Sidhani kaa kuna mama yeyote anaweza kaa chini hivi akiwa na hamu ya mtoto aseme mimi nataka nimetoka far na hiyo ball.
Hakuna.
Nimepitia mengi, nimekuwa na stress. Kenye tu naomba sitatetesha Mungu na sitajaji mtu yeyote.
Ah. Ningependa kuuliza Wambo, na maybe message unataka kupass kwa Kafresh pale, maybe mimi naweza mreach kwa simu. Maybe naweza tu mtafuta kwa simu peke yangu, nitampigia simu tuongee na nita make sure pia nimerecord. Kama watu unaweza mpigia simu, kama unaweza kuna message unaweza mwachia pale, uongee naye ukimwambia Kafresh ama Baba Jeff iko hivi na hivi na hivi, tunaweza kupea dakika moja ama dakika zenye utaweza kudeliver mambo yako umwambie pale kwa kamera tukimalizia.
Mi kenye naweza muomba sahii, Baba Jeff, we ndiye kipenzi cha roho. Kila kitu kina happen kwa maisha inakuanga na sababu yake. Haikuwa kupenda kwangu kulose mtoto. Ila tu nakuomba ukuje urudi tu nyumbani tuongeleshane, tutatue haya maneno. Kama si hayo yalikufanya ukasirike, kuja tu mume wangu unieleze. Hakuna jambo halinanga suluhu. Kuja tu mume wangu, nakuomba tu nakuomba. Ukirudi nyumbani usirudi na hasira. Tayari mimi mwenyewe niko hapa, niko na kidonda, najaribu kuiponya nashindwa nitaponya aje. Ila tu nakuomba ukuje unishikilie mume wangu. Na mafans nawaomba tu, kama unaweza ongelesha Kafresh, unaweza wasikiza, nawaomba mumuongeleshe. Asanteni.
Hi guys, yeah? Yes, nimetoka huko sababu hatuna director wa kuturecord. Ni mimi mwenyewe nime take over sababu Tungepata mtu wa kuturekodi sasa hivi. Hi guys, hope mmesikia kila kitu yenye imekuwa inaendelea, na mi nimetaka tu kuonyesha to show love to Wambo just to deliver herself to Bwana Kafresh. Pia naweza mwambia Bwana Kafresh, if there's something yenye maybe umeisikia kumuhusu, it's better to communicate. Unampigia simu unamwambia iko hivi iko hivi, ama ungekaa chini umuulize, sababu huwezi toka Tanzania ufike utoka hata kama umesikia kitu. Ni poa kuuliza. Mi wa advise mtu kama kuna kitu iko, ni poa kuuliza. Usiwahi chichazia. Hii kitu ya kuchichazia inaweza fanya uchichazie something that maybe might not, yani haiko happen kwa fault ya mtu yoyote, but wewe umechichazia, umesema imetoka ama alitoa ama this is what happened. Mr. Kafresh or Bwana Kafresh, tafadhali kumbuka bibi yako. Kwenye umetoka, umetoka far. Na on my side siwezi amini kama stories za Dash zinaweza fanya ukasirikie, sababu si mlikuwa mkiongea before aende Tanzania?
Tulikuwa tunaongea na alikuwa na furaha sana.
Yeah. Aya. Na wakati nani alitoka kwa nyumba Dash, si alikuwa?
Eh, alikuwa.
So siwezi ona kama story ya Dash inaweza affect anything about Kafresh kukunyamazia. Na okay, venye hii kitu ulimiscarry, ulikuwa na akina nani kwa hospitali?
Mwenye tu tulienda na yeye ni Auntie Jeff. Asikujulisha mtu mwingine yoyote. Vile tu najua babangu sasa sahii na singempea hizo stories, singetaka kumpea stress yani. Unaona? Na hata kama kulikuwa na majirani, mwenye tu niliona jirani karibu karibu na mimi na niweza mbeba kama sistangu ni Auntie Jeff. Huyo ndio tunakaa na yeye nyumbani. Huyo ndiye ananishikilia kwa kila kitu, kwa kila jambo.
Wambo pole, I think kuna watu hapa wanakuona if you have something to advise Wambo, just advise her what she can do. Anaweza fanya nini ku overcome all this, sababu kuna machungu sana na anataka maybe usaidizi wenu. Maybe kuna kitu ya kuongea before nikufungie nje Wambo, tukifika tamati wa siku ya leo.
Kwa sahii sina mambo mengi. Kenye tu naomba tu mafans, muniombee, munishikilie kwa maombi.
Everyone unaweza sema.
Msiniache nibebe hii mzigo peke yangu. Haikuwa fault yangu kulose mtoto, ila tu ilikuwa kibahati mbaya.
Wow. Guys, mi sina lingine but mi nimesema asante. Na kupoteza mtoto kwa hiyo njia haiwezi onyesha ati maybe imekuwa fault yake ama ya kitu mtu mwingine. Maybe kuna the reason behind yenye sisi hatuwezi jua. Mi sina lingine, lakini kama uko na advice unaweza tuma kwa comment pale chini, utuambie anaweza fanya aje ndo maybe wakae venye wako. Na kama pia unaona Kafresh penye yako ama ako na channel yake pale, unaweza comment pale for any video kuambia Kafresh atulie na afuatilie bibi yake. Mimi sina lingine, mimi nimesema asanteni sana. Na kama kuna any comment, kuna namba naachanga hapa kwa screen, it's just a WhatsApp number. You can reach me through that number. Na maybe tupatane kesho. Sina lingine, but kama kutaendelea kuwa na updates kuwahusu na kama watahitaji tukue na hao, I will be there to update. Na mimi sina lingine, nimesema asanteni sana na tupatane kesho. Bye bye.